Tuanze hiyo karatasi ya pili, matumizi ya lugha. Swali la kwanza, akifisha sentensi ifuatayo. Rashid, mama ulinipata wapi? Monica, nilikuzaa mwanangu. Kwa hivyo sentensi hii unaweza kuiandika kwa namna mbili. Kwanza unaweza kuandika Rashid, uweke alama, uweke nini? Koloni, si ndio? Mama ulinipata wapi? Uweke nini? Kiulizi. Alafu Monica useme nini? Nilikuzaa mwanangu. Na baada ya kuandika neno Rashid, ukianza kuandika mama, inapaswa kuwa herufi kubwa, si ndogo. Baada ya kuandika Monica, ile na inapaswa kuwa nini? Herufi nini? Herufi kubwa ile ya nilikuzaa. Pia unaweza kuandika Rashid, alafu unaweka alama za kufungua usemi, si ndio? Mama ulinipata wapi? Unaweka kiulizi kisha unafungia. Alafu unaandika tena mama, na ile ma inakuwa herufi kubwa, unaweka koma, nilikuzaa mwanangu, si ndio? Na ukumbuke wakati wote maneno yaliyosemwa wakati wote yanaanza kwa herufi kubwa, hata akianza katikati ya sentensi, unaelewa? Lazima yaanze kwa herufi kubwa. Haya, twende swali la ba. Tumia neno kimya katika sentensi kama kielezi na pili kama kihisishi. Kwanza lazima uelewe kielezi ni nini. Kielezi neno ambalo linaelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Kielezi huelezea zaidi kuhusu kitenzi, si ndio? Aha. Na nini tena? Ni hivyo tu. Haielezei zaidi kuhusu kivumishi na kielezi kingine. Uliandika nini? Si tulifupisha. Unafikiria tunaandika ufupisho wa nini? Benson, soma mahali uliandika kielezi
Kielezi ni maneno yanayoeleza zaidi kuhusu
kuhusu.
kivumishi, kitenzi au kielezi kingine.
Vizuri sana. Na kila mtu ameandika vivyo hivyo. Kielezi huelezea zaidi kuhusu kivumishi, kitenzi na kielezi kingine. Kwa hivyo hapa kwa mfano, sentensi ambayo nimetoa pale kwa kielezi kwa kutumia neno kimya, nimesema nyamaza kimya mpaka nitakapokuita. Kwa hivyo nyamaza ni kitenzi, si ndio? Kwa hivyo unanyamaza vipi? Kimya. Kwa hivyo kimya inaelezea kuhusu kule kunyamaza ambacho ni kitenzi, mpaka nitakapokuita. Alafu pili, kihisishi huonyesha hisia, si ndio? Kwa hivyo unasema kimya na unaweka alama hisi, sitaki kusikia kelele hapa. Unaonyesha hisia, inaonekana kwa kutumia ile alama nini? Hisi. Aya, swali la cha, andika sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Mtoto alisema kuwa angewatembelea kwao mwezi ambao ungefuata. Sasa unaandika katika usemi halisi, yani maneno ya mtu kama jinsi alivyosemwa, si ndio? Kwa sababu hapa tayari umeshapewa katika hali ya kufanya nini, ya kuripoti, si umeripotiwa hapa? Kwa hivyo unaweza kusema nini? Nitawatembelea kwenu mwezi ujao, na unafungia. Kwa hivyo alama za kufungia usemi unasema nitawatembelea kwenu mwezi ujao, kisha unaweka koma, unafungia. Mtoto alifanya nini? Alisema. Na ile mtoto ma inaanza na herufi ndogo kwa sababu ni mtoto hapo, kwa sababu tulikuwa tumeweka koma. Kwa hivyo angewatembelea ndio muhimu hapo, ndio unapaswa kusaisha. Inapaswa kuwa nitawatembelea, si ni wakati uliopo. Angewatembelea ni wakati unaripoti. Ungefuata ni mwezi ujao. Mwezi ambao ungefuata inakuwa ni mwezi ujao. Unaelewa? Haya, twende swali la da. Tofautisha maana ya sentensi zifuatazo. Gari la Juma limeibwa na gari la Juma limeibiwa. Kwa hivyo tofauti iko katika limeibwa na limeibiwa, si ndio? Sentensi ya kwanza ambapo tunasema gari la Juma limeibwa, ina maana kuwa kilichomo ndani ya lile gari kimechukuliwa. Kilichomo ndani ya gari Kimechukuliwa. Limeibiwa ni gari lote limefanya nini? Limechukuliwa. Kuna mtu ambaye ameandika tofauti?
Mimi nipate video ya kuandika katika usemi halisi.
Katika kuna nini?
Usemi halisi. Ndio nauliza mtu anaweza anza na aseme mtu amesema.
Mtoto. Unaweza anza hivyo, hakuna shida. Lakini wakati unaanza maneno ya yule ambaye amezungumza unaanza kwa herufi kuu. Safi kabisa, na nitakupa tu. Aya, swali la e, onyesha maana mbili za kuandika kitenzi cheza katika hali ya kuamuru. Hali ya kuamuru ni hali gani? Hali ya kuamuru ni kulazimisha, si ndio? Kwa hivyo unaandika cheza, unaweka alama hisi. Au kama ni wengi mnawaambia nini? Chezeni, si ndio? Unaweka alama hisi. Zote zinaonyesha kuamuru. Tuko swali la fa. Kwa kutumia mifano katika sentensi, onyesha matumizi mawili mawili ya alama hizi za kuakifisha. Kwanza tuna alama ya dukuduku na pili tuna nini? Paradesi. Aya, dukuduku matumizi yake tusomee mahali nilikwambia kwanza ufupishe alama za kuakifisha jana ndio uweze kujibu maswali kwa sababu yana leo kutoa wakati mwingi. Tusomee Xavier.
Mabano au paradesi. Hutumika kufanya kutolea maelezeo ya habari ya ziada, kuonyesha mawazo ya ndani, kutoa maelekezo ya mawaidha hasa katika sanaa ya maonyesho kama tamthilia.
Hiyo ni paradesi. Dukuduku. Nani mwingine ana dukuduku?
Hutumika kuonyesha kuwa neno au usemi haujakamilika.
Kuna mfano pale usemi hujakamilika.
Mfano, ukitaka cha mbinguni.
Ukitaka cha mfunguni alafu unaweka lazima dukuduku ziwe vitone tatu, si ndio? Hiyo moja tu. Mwingine?
Huonyesha kuwa maneno au wazo fulani limeachwa katika usemi.
Oh, maneno au wazo fulani limeachwa katika usemi.
Tulifurahia kupanda ngamia, dukuduku na kuogelea.
Oh, tulifurahia kupanda ngamia, alama za dukuduku alafu na kuogelea. Vizuri sana. Kwa hivyo dukuduku inatumika katika kuonyesha kuwa maelezo yanaendelea, bado hayajakamilika, si ndio? Pia hutumika kuonyesha kuwa maelezo yanatanguliwa na mengine ambayo hayajaandikwa. Kuonyesha maneno yaliyoachwa katika maelezo, kuonyesha kukatizwa kwa usemi. Paradesi nayo huonyesha kutoa maelezo zaidi, kutoa neno jingine lenye maana sawa, kuonyesha maneno yasiyokuwa ya lazima katika usemi na kuonyesha nambari au herufi. Kwa hivyo pale ulikuwa umeambiwa uonyeshe nini? Mfano, si ndio? Ulikuwa umeambiwa lazima uonyeshe, ulikuwa umeambiwa kwa kutumia mifano katika sentensi, onyesha matumizi mawili mawili ya alama hizi za kuakifisha. Kwa hivyo mfano ilikuwa mifano ndio muhimu, mifano ndio unapaswa kuandika, si yale maelezo ambayo nimekupa, si ndio? Mifano kama ule ambao tumeambiwa na Imran au Brian, mfano kama huo ndio ulikuwa unapaswa kudondoa hapa. Swali la ga, tunga sentensi ukitumia nomino zifuatazo Pamoja na kivumishi ingine. Kwanza kuna dau na pili kuna nini? Urembo. Kwa hivyo unasema dau lingine limenunuliwa. Ile lingine ndio umetumia kivumishi ingine. Kumbuka kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino. Kwa hivyo nomino hapa ni dau, alafu unaongeza kwenye ingine kulingana na upatanishi wa kisarufi au kulingana na kwa mujibu wa ile ngeli ndio unaandika. Kwa hivyo unasema dau lingine limenunuliwa, au unasema dau lingine limeletwa. Urembo, urembo umesema nini? Macharia, urembo. Brian, nyuma ya Brian.
Urembo mwingine unapendeza.
Vizuri. Urembo mwingine unapendeza vizuri. Urembo mwingine unavutia zaidi. Vizuri sana. Swali la ha, andika sentensi ifuatayo katika hali ya mazoea au andika sentensi ifuatayo katika mazoea. Ua linalomea vizuri limetiwa mbolea. Kwa hivyo mazoea ina maana ya kila wakati, si ndio? Unaweza kusema ua limealo vizuri limetiwa mbolea. Limealo vizuri limetiwa mbolea. Au ukasema ua limealo vizuri huwa limetiwa nini? Mbolea. Huwa limetiwa mbolea. Swali la sasa ni nyinyi la i, tunga sentensi kutofautisha jozi hizi kimaana, kuwa na kuwa. Kwanza lazima ufahamu maana ya maneno haya kabla hujatunga sentensi kuyatofautisha. Kuwa ya kwanza ni lelewa mahali au ni zidi umri au kimo. Kuwa ya pili ni miliki jambo au jiingiza katika hali fulani. Tusomee kwenye kamusi kuwa. Elizabeth alikuwa anataka kutusomea, sijui ni kuwa ama ni kuwa.
Kuwa.
Wa ama a.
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 Ongezeka umri, ongezeka ukubwa au kimo.
Kwa hivyo ni zidi umri au kimo au lelewa. Na kuwa wa.
Hauzeeka.
Kuwa ni miliki jambo au ni jiingiza katika hali fulani. Ukiambiwa utunge sentensi unaweza kusema Moli alijiona amekuwa sana mpaka amekuwa mlevi. Kwa nini watu wanacheka? Sentensi yangu ina ukweli ndani yake. Swali la ja, taja sauti zozote nne zinazotamkiwa katika ufizi. Haya, kwa hivyo kuna sauti gani? Ta. Kila mtu aseme ta. Ta. Da. Da. Gani nyingine? Sa. Sa. Sasa. Sa. Ona hawa. Yaani kidato cha kwanza huwa nawafunza hivyo na wanajua hivyo, wakitamka wanataja neno ambalo liko karibu ndio wakumbuke, ambalo lina saa mbili. Umesema sa, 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 ama ulikuwa unataka kusema sa? He. Ah. Sa, sa. Sasa. Za. Za. Zabibu. Za. Kwani mlikuwa mnafunzwaje kidato cha kwanza? Kwa sababu wanapaswa kutamka hivi alafu wanarudia neno ndio wasisahau. Hey. Na. Na ni ufizi ama ni kaka ngumu? Na. Na. Na ni ufizi. Na. La. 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 Ra.
Ra, ra, rada, la, la, lala. Kidato cha kwanza unapaswa kwenda kuwafunza. Mwenyewe mnacheka, tuendeleeni kucheka. Ka, kwa kutolea mifano taja aina za mofimu. Kwa hivyo kuna aina mbili za mofimu, kuna mofimu huru na kuna mofimu tegemezi. Na wakati unaandika kuhusu mofimu tegemezi hakuna mahali unaweka na. Mofimu huru imejisimamia kimaana, si ndio? Kwa mfano baba, lakini, ingawa, nyingi tu, dada, si ndio? Mofimu tegemezi kuna anacheza, pika, alikwenda. Swali la la, watoto au vizalia wa viumbe hawa huitwaje? Kwanza kuna paka. Wapaka anaitwa nani? Kinyaunyau. Vizuri sana. Nzige, vizuri. Kimatu, tunutu, matumatu, kiinge. Zote siku hizi zinaulizwa hata. Swali la ma, bainisha aina za nomino zilizotumika katika sentensi ifuatayo. Sentensi ni kucheza kwa mwanafunzi kulimpendeza Mwalimu Juma. Kwa hivyo kucheza ni nomino kitezi jina, si ndio? Mwanafunzi ni nomino ya kawaida, si ndio? Juma ni nomino ya pekee. Na